Mwimbaji wa nyimbo za Injili Malkia Rose Muhando ameweza kuelezea ni moment gani alizoweza kuzipitia. Tunajua kwamba ana mengi ambayo alishawahi kuyapitia hapo nyuma, lakini amekuwa ni mtu ambaye anazungumza mara chache chache sana, lakini wengi tunajua kwenye mikono ya Malkia Rose Muhando kuna makovu na alishawahi kuzungumza vitu vingi sana kuhusu makovu yake, lakini hatujawahi kusikia kwamba kumbe Malkia Rose Muhando alinusulika kutaka kukatwa mikono kwa kuwa na yale makovu. So bana, hii alikuwa akihojiwa na aliweza kufunguka vitu vingi sana. So nikaona ni kunyofole kidogo hiki kipande ambacho Malkia Rose Muhando alikuwa akizungumzia ni jinsi gani ambavyo alinusulika kukatwa mikono, na anazungumza kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa akiishi kwa imani sana licha ya muonekano wake, lakini pia maisha yake alivyokuwa, lakini anaamini ndani ya moyo wake alikuwa na furaha na alikuwa na ile nguvu ya ajabu sana. Kwa hiyo bana, msikilize hapa Malkia Rose Muhando akiweza kuweka mambo sawa juu ya moment ambazo alizopitia kwenye maisha yake, na hii inakuwa ni kama ushuhuda kwake na watu waamini Mungu anaweza akakutoa kutoka sehemu moja na kukuweka sehemu nyingine. Wengi walimkatia tamaa Malkia Rose Muhando na wengi wakaona kwamba Malkia Rose Muhando hatokuja kusimama na kuwa mwimbaji mkubwa, lakini Mungu akaonesha ukuu wake na kuweza kumnyanyua, na sasa hivi unapozungumzia waimbaji ambao wanatazamwa sana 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 hususani katika huko mitandao, yani ukiachana na gospel tu, hata kibongo flava ukija ukiweka waimbaji wao, lakini bado Malkia Rose Muhando kuna top pale yupo. So bana, msikilize hapa Malkia Rose Muhando.
Kwanza watu wajue mimi niko naishi hapa duniani maalum kwa ajili ya Kristo. Hilo naomba watu walijue.
Amen. Mm.
Nikisema kwa ajili ya Kristo ndio maana naweza kuvumilia haya niliyokutana nayo bila kumwacha Yesu.
Mm. Mm.
Sio jambo rahisi. Nikikuonyesha mahali nilipopita ungekuwa unaona hivi kwa macho. Biblia inasema mke wa Ayubu akasema mkufuru Mungu kafe. Ndio nilifikia hiyo stage. Naambiwa mkufuru, mikono yangu ilioza, yani nikawa sina hali.
Mm.
Mkufuru Mungu ukafe.
Ukafe. Mm.
Unaona?
Mm.
Hata mtu mmoja aliandika kwenye comment anasema huyu naye si afe tu anangoja nini? Nilisoma hiyo comment ikaniumiza sana.
Mm. Mm.
Lakini cha ajabu moyo ulikuwa na matumaini yani kuliko mwili. Moyo wangu ulikuwa na matumaini kwamba hapa sasa, kwanza nilikuwa na ushujaa japo kuwa nilikuwa navuja damu, nilikuwa navuja usaha, nilikuwa navuja mikono yangu, nikaandikiwa kukatwa mikono na nini, lakini moyo ulikuwa na matumaini sana kwamba okay, ndio napita katika haya, ndio najaribiwa, ndio napita kwenye moto, lakini najua mbingu zimeniamini.
Mm. Mm. Wo, wo. Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwanza watu wajue mimi niko naishi hapa duniani maalum kwa ajili ya Kristo. Hilo naomba watu walijue.
Amen. Mm.
Nikisema kwa ajili ya Kristo ndio maana naweza kuvumilia haya niliyokutana nayo bila kumwacha Yesu.
Mm. Mm.
Sio jambo rahisi. Nikikuonyesha mahali nilipopita ungekuwa unaona hivi kwa macho. Biblia inasema mke wa Ayubu akasema mkufuru Mungu kafe. Ndio nilifikia hiyo stage. Naambiwa mkufuru, mikono yangu ilioza, yani nikawa sina hali.
Mm.
Mkufuru Mungu ukafe.
Ukafe. Mm.
Unaona?
Mm.
Hata mtu mmoja aliandika kwenye comment anasema huyu naye si afe tu anangoja nini? Nilisoma hiyo comment ikaniumiza sana.
Mm. Mm.
Lakini cha ajabu moyo ulikuwa na matumaini yani kuliko mwili. Moyo wangu ulikuwa na matumaini kwamba hapa sasa, kwanza nilikuwa na ushujaa japo kuwa nilikuwa navuja damu, nilikuwa navuja usaha, nilikuwa navuja mikono yangu, nikaandikiwa kukatwa mikono na nini, lakini moyo ulikuwa na matumaini sana kwamba okay, ndio napita katika haya, ndio najaribiwa, ndio napita kwenye moto, lakini najua mbingu zimeniamini.
Mm. Mm. Wo, wo. Mm. Mm. Amen. Amen.